Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na kuripotia kutoka hapa katika mkoa wa Arusha, ambapo leo mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeshindwa kuanza kusikiliza kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lenga Ole Sabaya na wenzake wawili baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuwasilisha mashahidi. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha, upande wa jamhuri uliwakilishwa na wakili Trasila Asenga, huko Sabaya na wenzake wakiwakilishwa na Duncan Owora na Moses Mahuna. Kesi hiyo ya jinai ya namba 66 mwaka huu ilipangwa kuanza kusikilizwa leo kwa upande wa jamhuri kuleta mashahidi, ambapo wakili Asenga aliomba tarehe nyingine ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kutokana na mashahidi kupatwa na udhuru. Kufuatia hilo, aliomba mahakama kuwapatia hati za wito mashahidi wa kesi hiyo. Baada ya maelezo hayo, hakimu alihoji upande wa utetezi kama una hoja za kuhoji upande wa jamhuri. Wakili wa utetezi Owora alieleza mahakama kuwa wamejiandaa kwa ajili ya kesi kusikilizwa na kwamba hawahitaji mambo ya kupotezeana muda, huku akihoji kama leo upande wa jamhuri ulikuwa unaleta mashahidi iweje waombe mahakama iwape hati za wito kwa ajili ya mashahidi hao. Naye wakili Mahuna aliomba mahakama iutake upande wa utetezi wapatie majina mashahidi na idadi yao wanaotakiwa kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Wakili Mahuna aliomba mahakama ipange kesi hiyo kusikilizwa mfululizo ili haki itendeke kwa wakati, huku wakili wa jamhuri akiipinga na kudai kuwa hata upande wa jamhuri unatakiwa kupata haki yake ya msingi. Baada ya hoja hizo kutolewa, upande wa jamhuri ulieleza mahakama kuwa umepokea madukuduku wa upande wa utetezi, lakini hakuna takwa la kisheria ya kuutaka upande wa jamhuri kuleta idadi ya mashahidi pamoja na vielelezo. Hakimu aliagiza mashahidi waitwe na kutoa ushahidi kwa kuwa hakuna sababu ya kuendelea kupotezana muda na kulumbana kwa hoja za kisheria. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu Salome aliahirisha kesi hiyo hadi Julai 16 mwaka huu. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.
Tembea kawaida tu. Pale ulipompora mama wake kitenge kilichopauka. Ila ndio kwanza tuandika kwenye
Mwamba.